Asinione mimi baadaye nabadilikwa na roho na mimi naenda kufanya vimbwanga vyangu akaja kunilaumu.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa matukio mbalimbali yanaendelea kuhit katika chaneli yetu. Tuko na Mama Salama hapa bwana. Hope umeweza kuona tukio ambalo limeweza kutokea this time ni kumhusu Tifa ambaye alikuwa akionekana akifanya vitu visivyokuwa vya kiungwana katika nyumba ya Mama Salama. Mama Salama, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Nakuona bwana, una mbambamba.
Naitolea wapi kwa mfano?
Uzima upo?
Tele buheri wa afya.
Vipi bwana, naona asubuhi asubuhi tu mambo ni mengi, shida ni nini?
Mtaani kwetu unapajua vizuri, hapa poi hapa boi. Ndio kama vile ulivyomuona yule dada pale yuko live anachimbia dawa. Hamadi. Mungu sio Asumani wala sio Abdalla. Nilikuwa ndani mimi. Ila ninavyosikia ke ke ke. Sasa sijui alivyokuwa anachimba na kile kisu alikuwa ahisi kwamba ndani kutakuwa kuna mtu. Yaani nimeshindwa kumuelewa kiukweli.
Lakini Mama Salama si alikuwa swaiba yako yule?
I don't care.
Ah, sawa, you don't care, lakini alikuwa swaiba yako yule.
Hiyo hiyo you don't care kumbe. Alikuwa swaiba wangu. Nimekuwa simu wake baada ya nini? Baada ya mimi kumuunganisha Husna na Hasani. Na ndio maana kama uliona na kama umeshuhudia vizuri tu, na ndio maana nilivyoona mambo yanazidi kuwa mengi nikampigia simu moja Hasani aje aone. Asinione mimi baadaye nabadilikwa na roho na mimi naenda kufanya vimbwanga vyangu akaja kunilaumu mama mzazi mwenzangu. Ndio maana nimefanya vile. Sijui unaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa sana.
Nimefanya kwa sababu sitaki kugombana na mwanangu kwa sababu ya Latifa. Kwa sababu Latifa sasa hivi tunaona kama anatuletea maigizo. Wewe ulikuwa kwenye mahusiano yako, una mumeo na ndoa amefunga.
Yeah.
Leo hii yeye anajifanya yeye sasa hivi ndio yuko bize, eti anamgombania Hasani. Wewe unamuelewa?
Alafu unashindwa kumuelewa kiuhalisia.
Ndio maana watu wanamuona chizi Latifa. Kwa sababu huwezi ukafanya vitu kama vile mpaka unaamua kuja kuniloga mimi. Ina maana ananiloga mimi sasa. Amlogi Husna.
Na tunajua kwamba Tifa mara ya kwanza wewe ndio ulikuwa ukimfundisha kwenda kwa wataalamu. Ina maana akatumia ule utaalamu uliomfundisha wewe kwa ajili ya kufanya manyanga.
Na asichokijua sehemu nilizompeleka ni ndogo afu hazina hata shishe za kupitiliza. Na ndio maana nimembamba. Sio unaelewa? Ila angetaka nimpeleke kwenye machimbo.
Na kusoma vizuri.
Hela hana. Machimbo yana gharama.
Kwa hiyo ulimpeleka sehemu ambazo zinalingana na hadhi yake mwenyewe.
Hadhi yake. Sasa uone nimembamba.
Kweli nimeona mzee, nimeona.
Ningempeleka sehemu konki. Pale mimi nisingembamba na kinachofuata ningezulika.
Okay, yeye unavyomuuliza anakuambia dawa ni za nini?
Nimuulize mimi namuuliza tena ninapomuuliza anaweza kuniambia. Na maana ile dawa mimi nilikuwa niivuke nizulike kitu. Yaani kwamba mimi ndo nina kielele na hii harusi. Mimi ndo nina kielele na huu muunganisho. Ehe, kwa hiyo yeye anachofanya vile kwamba mimi ndio ninanilia ni mimi nizulike ili nisiwe na moto wa kumshawishi Husna wala Hasani.
Au unadhani sasa haya mambo yataisha kirahisi kama mambo yenyewe ndio hivi?
Mambo kuisha sio kirahisi, sio kweli. Kwa sababu wao wanapambania Hasani asimuoe Husna. Na mimi napambania Hasani lazima amuoe Husna. Piga ua garagaza kwa design yoyote.
Tunavuta nikuvute hapo.
Yaani hapo, sio nikwambieje, Mako Dinda Mako stamina.
Wewe unavyoona katika hizi issue ni nani ambaye atawini ili bato?
Mkubwa wa Mungu, sitaki kujipa mia mia, sitaki kuwapa mia mia. Ila Mungu tu ndo anayejua.
Ila wewe una imani na waganga wako.
Na mimi nina imani yangu ndio. Vitu vile vinaenda kiimani.
Sasa hizi unamtanguliza tena aliyo mbinguni tena na
Na hamna hata mganga afanye kazi bila kumtaja Mungu. Usichokijua. Hata mganga anapokupa dawa, anakwambia shika hii dawa, tumuombe Mwenyezi Mungu afungue milango upone. Kwa hiyo hata yeye anatumia Mungu.
Okay. Sawa sawa. Nimeona bwana hapo umemkamata na hatua ya kwanza umempigia mtoto wako wa tunasema ni wa kurithi wa hiari Hasani.
Waiali, wenyewe wazalamu wanakwambia waiali.
Kwa nini usingempigia hata binti mwenyewe Husna au ukampigia mama yake na Tifa aje aone kinachofanyika?
Nimempigia Hasani, nimekueleza maana. Nisije na mimi nikasema najibu mashambulizi, Hasani akakasirika kwamba mama yule mimi mzazi mwenzangu. Ndio maana nimemuita yeye. Hata ningemuita Husna pia bado ujumbe ungekuwa umefika kisahihi. Na Hasani baada ya kumuita nimemuona, nimemsikia akiongea na mtu nikiwa ndani anabishana naye akiwa yupo kwenye bodaboda, kuna mtu alikuwa anabishana naye hapo barabarani. Kwa hiyo nikajua mia mia Hasani yupo kijiweni. Sasa hili tukio mpaka nimuite Husna atoke kule kwake aje afike, Ina maana kama ni dawa pia ishaisha nguvu.
Ishaisha.
Ehe, nimemuita ni mwai huyu alilomsikia anapita, sababu mimi dirishani langu mtu akipita babani akiwa anabishana namsikia.
Na kwa nini sasa usingemwambia Latifa mwende yote mpaka kwa huyo mtaalamu aliyompa dawa, ukamuulize huyo mtaalamu lengo lao ni nini kwanza?
Asichokijua mimi yule hata sihangaike kwenda. Mimi yule hawa wataalamu nilompeleka kwa sababu hawajafika hata 7. Na uwezo wa kumuenjoy mmoja mmoja. Yule rafiki yangu alikuja hapa. 1 2 3 ambaye ananikubali bado niendelee kufanya naye kazi ataniambia. Ambaye mtaalamu amevunja mawasiliano na mimi ndo hataniambia, atanificha. Na licha hivyo nikiamua kumjua mtu aloenda kunani naye namjua.
Unamjuaje sasa?
Wewe hiyo sio kazi yako.
Tudokeze kidogo basi.
Nishakwambia mimi ndo ninajua.
Okay, sawa. Mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana. Vipi harusi yetu inakuwa kuwaje? Maana naona kama inapigwa vita sana.
Harusi ipigwe vita, ifanyweje? Harusi inafanyika. Yaani tena itafanyika na wale wale na mimi kwa kuonyeshea uchizi wale nawapelekea kadi.
Itakuwa tarehe ngapi hiyo?
Tarehe utaambiwa.
Au sitakiwi kujua?
Siku sio nyingi kwa sababu Ramadhani imekaribia.
Itakuwa ndo ya mkeka hiyo.
Aka ndoa ya kawaida tu. Ila tunataka tuwai kabla ya Ramadhani.
Kwa nini?
Sheria uwai kabla ya Ramadhani ili mama akampikie mumewe uji. Ramadhani hiyo hapo imebipa.
Ili kwamba katika mfungo nini akaandae iftari kule.
Lazima akampikie mumewe iftari. Kwa nini akale kwa mama ntilie?
Okay. Sawa. Nakuelewa vizuri. Umejipanga sasa kumfanyaje sasa huyu Tifa mara baada ya hili kuweza kutokea?
Tifa bado ni mweupe tu. Sina nilichojipanga chochote. Alichokifanya cha mara kwanza nimeshakiona, nimeshakiumbua. Kwa hiyo bado kwangu yani yeye ni mdogo sana, akubali yeye ni mtoto tu. Na mimi ni mtu mzima, ana yani kama tishu.
Ana kitu kabisa mweupe, white. Sawa, ni mweupe kama tichu. Umejipanga kumfanyaje?
Ndio maana nakwambia sina nilichojipanga kumfanya kwa sababu mashambulizi na mimi hawezi.
Kwa hiyo ni kama utakuwa hicho ulichomfanyia leo ni kama kumkomesha tu.
Nimemkomesha ili akamhadisie wewe mama Hasani. Kama yeye kamtuma au kama yeye mwenyewe kajiongeza, ataenda kumpa taarifa zake.
Pana siri gani katika nyumba yako? Maana karibu kila mtu akija anakamatwa, kila mtu akija anakamatwa. Kuna siri gani kwenye nyumba yako?
Na siri hiyo mbona naitrendisha kila siku. Sasa mwisho wa picha mtanichosha. Maana nyinyi nimewachoka na umbea wenu. Kila matukio ya mtaani kwetu lazima nyie muwe live. Yaani hata mkibipiwa tu labda mtu kakosea namba, nyie tayari mpo mlangoni.
Utafanyaje?
Haya, mimi nyumba yangu kiukweli naifanyaga mazindiko mara kwa mara, kutokana na kwamba najijua nina maadui wengi kuliko marafiki. Kwa hiyo nafanyaga vile ili kujua maadui wanaojisogeza live na mimi ni wapi, maadui wanaojionyesha kwa njia ya kawaida tu ya damu na nyama ni wapi. Kwa hiyo ndio maana napenda kufanya hivi.
Ase, huu mtaa bwana ni shida sana.
Mtaa pambe huo.
Yaani ni mambo ya mitrendisho tu.
Yaani kila siku bampa tu bampa. Mtaa huu ukilala kujatokea tatizo, hiyo siku kabisa mnasema leo kweli Mungu yuko pamoja na sisi.
Sawa bwana.